Na baada ya kisa kufiwa mtoto, wewe umemjaribu. Basi nikafika pale akanipa dawa, akaniambia bana, sasa ya kufanya wewe una nyota ya utajiri. Sasa wewe nenda machimboni utapata pesa nyingi, na ukipata pesa kabla ya siku 30 rudi. Akasema hilo tu, hapa na faulu sasa. Kumbe Mungu naye ananitafuta, akasema wewe sio huko. Nikaenda, amenipa dawa. Kweli ndani ya siku saba tu, siku saba nilianza nikapata milioni 4. Nilikuwa bado nakunywa pombe. Milioni 4 nikasema sasa hizi ni hela za kunywa pombe, kwa sababu nimeambiwa utajiri. Hizi ni hela za pombe. Tukazinywa pombe zote. Tulikuwa mgodi mmoja sehemu inaitwa Nyakanyombi. Wachimbaji wanafahamu hapo hilo poli. Tukazinywa ndani ya siku 2 zilikuwa zimeisha. Nikarudi duarani. Nilikuwa na duara lililokuwepo nalifahamu. Nilihila milioni 912 milioni. Lakini ndani ya hizo pesa, kwa sababu miezi imeenda nimesahau kurudi kwa kule kurudisha sasa majibu, nilijikuta ndani ya hizo pesa nimegawana milioni 12. Sasa nafika, tumeenda kwenye pombe kwamba turudi kazini, nakutana na kikosi ilikuwa manyani. Wametoa dhahabu, waliuza milioni 700 na angalia hivi. Nikasema hebu nitafute wenzangu tuchimbe. Muda huo ilikuwa kwa kikosi cha askari waliokwenda mgodi ule, na wakaingiza shift yao. Wakatoa kikoro wakakiuza milioni 200. Duara likawa limeisha kwa sababu ilikuwa ni trencher, tumekata trencher. Ikawa imeisha. Sisi tulikuwa tumemaliza kazi. Hatuna kazi tena kuingia mahali pale. Sasa ndani ya mgao wangu ile milioni 12 nikasema baada hata niende nyumbani au nifai ndugu zangu niwasaidie, mimi nisafiri kurudi Mwanza. Sasa nafika Mwanza, uone njia ya shetani ilivyo mbovu. Leo nikiipata kwenye utumishi, tajenga hata kanisa. Mimi nilipofika tu nilikuwa na maana kipindi hicho sasa nikasema na pombe sinywi, sifanyi jambo lolote, nifanye biashara kwa sababu ninaambiwa kuwa tajiri. Kule nimesahau kwenda sasa. Nilipofika